Kenya inaendelea kuchambua mbinu za kisiasa zilizokuwa zikitumiwa na aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga, hasa namna alivyoweza kuongoza chama chake licha ya migawanyiko ya ndani. Taarifa mpya kutoka kwa washirika wake wa karibu zinaonyesha kuwa Odinga alitumia mkakati maalum uliojulikana kama kadi mbili ili kudhibiti mwelekeo wa chama na kujiweka katika nafasi bora kisiasa. Kwa mujibu wa mshauri wake wa kisheria Paul Mwangi pamoja na msemaji wake Dennis Onyango, mkakati huo ulihusisha kutumia njia mbili tofauti kwa wakati mmoja.
Raila will not go into anything without an exit strategy. So even when he began working with President Ruto, he had an exit strategy.
What was the exit strategy?
The exit strategy was the people who were fighting it.
The Sifuna side.
Yes, that was his exit strategy. He needed his exit strategy alive and strong before he goes for negotiation, because that's the only way he can. And I think he was going for 50% of the government then.
Njia ya kwanza ilikuwa ya kidiplomasia, ambapo Odinga alichagua kushirikiana na serikali ya William Ruto kupitia mazungumzo na makubaliano ya kisiasa. Njia ya pili ilikuwa ya msimamo mkali, iliyohusisha shinikizo la kisiasa na sauti kali kutoka kwa baadhi ya viongozi ndani ya ODM.
Babu was not part of it. He never had Babu anywhere in his thinking. He thought he was going to be at trouble.
The two revealing that the factions always operated under often opposite but firm instructions to keep Odinga's options open.
Miongoni mwa waliotajwa kuongoza mkondo huo wa msimamo mkali ni katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, ambaye alionekana kuwa sehemu ya mpango mbadala iwapo ushirikiano na serikali ungekwama. Mbinu hiyo pia ilisababisha hali ya mvutano ndani ya chama, huku pande mbili zikionekana kufanya kazi kwa mitazamo tofauti, moja ikiamini katika mazungumzo na nyingine ikijiandaa kwa mapambano ya kisiasa.
I think the problem that we have today is that he passed away before he called people to order, because when we went and finally did the handshake, the military side never really joined us because the thinking of the two sides are totally different.
Wachambuzi wa siasa sasa wanaonya kuwa tofauti hizo zinaweza kusababisha mgawanyiko ndani ya ODM, hasa katika kipindi hiki ambacho chama kinakabiliwa na changamoto za uongozi wa baadaye.
So you will go on, you will tell you oppose President Ruto, this thing is not working, or this thing may not work, we can't work with him. But when he buys into that agenda, he will not come back and tell you that I have sat down with that guy I told you to go and deal with, and I think he is up to something, we are ready to work with him. He will not tell you. So it is up to you to read the signs.
Kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, bado kuna sintofahamu iwapo Odinga alikuwa ameweka wazi mipango yake ya kugombea tena urais, huku baadhi ya washirika wake wakisema aliendelea kuweka wazi uwezekano huo kulingana na mwelekeo wa siasa za taifa.
I think the two sides must split. As I told you, one is a militant wing, the other one is a political wing. They operate under two very, very different assumptions. They were all operating under two very different job descriptions. They will never agree.
There will be a dominant wing led by Oburu, and there will be a fringe wing out there.
Kwa ujumla, mbinu ya kadi mbili inaonekana kuwa moja ya silaha kuu iliyomwezesha Raila Odinga kubaki na ushawishi mkubwa katika siasa za Kenya kwa muda mrefu.
Leaving options open, he thought that if this guy pulls this through, there would be reason to support him, to stand with him.
Hata hivyo, bila uwepo wake, maswali mengi yanaibuka kuhusu mustakabali wa chama cha ODM na iwapo kitaweza kudumisha umoja wake.
Behaved in a way that suggested he will not run again. But by this time, in every of his political whatever, he became quite rebellious and started pumping up. This is the time he started, we can call it, say, pumping up the jam. He never did that throughout from 20, 22, 23.